Lord.
Amen.
Hallelujah, somebody.
Amen.
I welcome you in the house of the Lord. Tell your neighbor you are welcome in the house of the Lord.
Mwambie jirani unakaribishwa katika nyumba ya Bwana.
Amen. So today, as a family day,
Kwa hivyo leo kama siku ya jamii,
as I was praying and preparing to come and bring the word of God of today for the family, I was praying and asking God, Father, help me and give me what to come and teach the children of God.
Kwa hivyo nilipokuwa nikiomba na kutafakari nitawafundisha nini watoto wa Mungu, niliomba kwamba Mungu, Roho wa Mungu aniguse, unipe neno la kuwahubiria watoto wako siku ya leo.
Amen.
Amina.
In the institution of marriage or of family, there is nobody who has graduated.
Katika idara ya ndoa hakuna mtu ambaye amefuzu katika jamii hiyo.
From day one of getting married until you leave this world, we are still learning each and every day new things in our lives.
Kuanzia siku ya kwanza tulipooana mpaka leo bado tunaendelea kujifunza mambo mapya juu ya maisha.
As teenagers, when you are still a young person, you are really in need of getting married and having your family. You are praying about it. You say, God, I want to be married. I want to have my family. You are really in need of it. Praise the name of the Lord.
Amen. Kama kijana mara nyingi unatafakari na kuomba kwamba Mungu nijalie jamii nzuri, yani kila wakati unaiombea.
And many of the youth, they are thinking of a big vision of having a very wonderful and a nice family where there is bed of roses,
Na vijana wengi huombea jamii kubwa na mambo makubwa mahali kuna vitanda vya waridi.
where they will have a family of a good partnership and children, and also have good life, good jobs, and enough food, and wonderful things, good, I mean, enough money, enough, I mean, the life which is very good. That is what the vision of Vijanas are.
Yaani maono ya vijana ni kupata maisha mazuri, manyumba mazuri, magari mazuri, pesa, yani mambo mazuri mazuri.
Where there is love each and every day.
Hayo ndio maono yao. Pahali palipo na upendo kila siku.
Where they call one another baby, sweetie, honey, my love, such kind of good names each and every day. Hallelujah.
Haleluya.
But today we want to talk about a lot of things, and you are going to learn a few things about it. Praise the name of the Lord.
Amen. Lakini leo tunataka kuzungumzia mambo mengi mengi ambayo utajifunza kwayo.
I really wanted Vijanas to be here. Amen.
Nitaka sana vijana wawe hapa na jamii changa.
And young families.
Ulikuwa kwa bahati mbaya.
Many people are there who came to be married with Come We Stay.
Wengi wako katika ndoa hizo za njoo tukae tu.
Yes, their parents, but they got married in a wrong way.
Wazazi ni wazazi. Ni wazazi lakini walioana kwa njia isiyofaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of the ladies got married because the man who married you impregnated you.
Wengine walioana na mwanamume huyo kwa sababu alikupachika mimba.
He was your boyfriend, and in the process, there was a pregnancy came about it.
Alikuwa rafiki yako, na katika hali hiyo basi ujauzito ukaingia mahali hapo.
But the man did not love you,
Lakini huyo mtu hakukupenda,
and you went to his house, and you said, you must marry me.
kaenda nyumbani mwake
Or the parents forced you to be married because he is the one who gave you the pregnancy.
na ukamwambia lazima unioe, au pengine wazazi wake walilazimisha kwamba kuoe maana ni yeye aliyekupachika mimba.
Therefore, such kind of marriage, there will be a problem ahead of time.
Kwa hivyo ndoa za aina hiyo huwa zinapata shida huko mbele.
The man doesn't love his wife because she came in in a wrong position.
Mwanamume hampendi mkewe kwa sababu alikuja kwa njia mbaya.
Some of the ladies also get married, and some men get married to a woman because of wealth or money. Hallelujah.
Amen. Na wanaume wengine au wanawake wengine huolewa kwa sababu ya utajiri au pesa.
You love somebody because of what he has.
Penda mtu kwa sababu ya kile alicho nacho
You are seeing this person, unasema, this man has got money, he's working a big job, he's so and so in the place where he's working. And some men also are liars when they are looking for ladies. We had a problem here when we were starting a church.
kimaisha.
A certain young man, he was looking for a certain lady in this church, and the lady was a very beautiful lady, and many men were looking at that girl. So this young man was working with the government, but he was not an officer. He was working like, he was a messenger where he was working.
Tulikuwa na shida hapo nyuma ya msichana mwingine aliyekuwa mrembo kweli na watu wengi walimtamani, na tulikuwa na kijana anafanya kazi na serikali na hakuwa mtu mkubwa, alikuwa tu mtu wa afisini huku chini.
So you know messengers in the government office, they enter into offices of big people.
Na unajua wale wanaofanya kazi hiyo huwa wanazunguka zunguka na kuwatumikia watu wakubwa, wanajua mambo mengi.
They know a lot. So this man came and beguiled this lady, and he talked many big things concerning himself. He was having a house of a government somewhere here. I will not tell you the house. You might know.
Na hebu waza kwamba huyu kijana alikuwa anajifanya kwamba ameokoka hapo kanisani,
And the lady knew that the man was very rich.
na huyu msichana akajua huyu mtu ni tajiri kweli,
But in his house, he didn't have whatever he was telling the girl.
lakini nyumbani mwake hakuwa na kile alichokuwa akimwambia yule msichana.
He was having a bed, yes, but the kind of the chairs he was saying he did not have.
Alikuwa na kitanda ndio, lakini viti alivyokuwa akivisifu hakuwa navyo.
He told the lady he was having a big he was having television. Those days it was black and white. But he told the girl he's having a colored TV. It was something those days.
Akamwambia huyo
Amen.
ndio.
So we did everything, and the wedding now was being arranged.
Wakati sasa harusi ilifika inapangwa,
So there was a day that this girl now wanted to know the house of the man, and he said, I want my best man to go with me. I want to go and see the house of this man.
na ikafika siku msichana akataka kuona nyumba ya huyo mtu pamoja na ule msimamizi wake.
Do you know the man came and told the bishop that, Bishop, I'm very sorry. If you can talk to any man here to lend me a TV and something to put in my house so that this girl come to my house and find this thing. I used to tell her that I'm having these things. Then Bishop told her, why were you telling your wife to be lies and this is not your life?
Wakawa katika njia ya mpango wa kando, wanataka maisha ya rahisi,
They want easy life. They want to be rich and to be famous and to look in another way which is not of them, which they have not worked for.
wanataka kuwa matajiri na wenye kujulikana na kuangalia katika njia zisizofaa,
And they have not worked for it.
na hawajazifanyia kazi, hawataki kuzifanyia kazi, taki kung'ang'ana.
They don't want to work for it. They don't want to struggle. In the name of Jesus, the thing which you are going for and you have not worked for, that is not your reward.
Kwa jina la Yesu, kile unachokiendea na hujakifanyia kazi, hiyo si thawabu yako.
Somebody is crying somewhere.
Mtu analia mahali pengine.
And when you enter into that person, into that life, it will bring curses and struggle and sorrows and pain in your life which you do not deserve.
Unapoingia katika ndoa hiyo, basi utaenda kuingia katika kung'ang'ana, kilio, uchungu na mambo mengi ambayo hukuyatarajia maishani.
Go and read that book which says the rich also cry.
Enda usome kitabu kinachosema matajiri pia hulia.
Don't think that if you have money, you don't cry.
Usifikirie kwamba kama huna pesa hulii.
You can get that money, but you cry.
Naweza kuzipata hizo pesa lakini ulie.
Hallelujah.
Haleluya.
So, my children, please follow the right way.
Kwa hivyo watoto wangu, tafadhali hebu fuateni njia za sawa,
And God will bless your life.
na Bwana atabariki maisha yenu, atabariki watoto wako na atabariki hatima yako.
He will bless your children, and He will bless your destiny. Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
I want to give a testimony of myself. When I got married, I was young.
Nilipoolewa nilikuwa bado mchanga mdogo,
I was 17 years and a half, I think so.
kwa na miaka kama 17 na nusu hivi,
My husband was 23.
na mume wangu alikuwa miaka 23.
We were very young, just from school.
Tulikuwa bado wadogo, tukiwa tumetoka shule tu.
And people Were looking down upon us, and even they say they will not, we shall not make it in life.
Na watu walitudharau na kusema kwamba hatutaweza maishani.
My husband was having a small house at home which is called Simba. He did not have a job. He didn't have anything.
Mume wangu alikuwa tu na kanyumba kadogo kule nyumbani kanaitwa Simba. Hakuwa na kazi wala chochote.
And that is where I was married.
Na hapo ndipo nilipoolewa.
The bed which I used was ile ya bara. Eh?
Kitanda alichotumia kile cha bara kile.
Yes.
Sijui kikoje hicho.
Amen.
Amina.
I don't want to describe.
Hataki kukielezea.
There was nobody who gave me a lot of gifts.
Hakuna mtu aliyempa vitu vyovyote.
There was no vehicles which brought me.
Hakuna magari yaliyomleta.
I remember the vehicle which carried me was that chakla, ile lori ya kubeba. In our home they carry sand. They have a sand. So there are so many these lorries kubeba sand. Hiyo ndio ilinibeba na wasichana wangu ambao walikuwa wananipeleka kuolewa.
Wow. Alibebwa na lori hiyo inaitwa nini? Chakla.
Chakla lori yule mzee.
Lori ile mzee mzee ya kubeba mchanga.
Bibi harusi amepanda hapo nyuma na anaenda kuolewa.
Na wasichana wake.
That was the year 1978.
Huo ulikuwa mwaka 1978.
And I was so happy.
Na alifurahi sana.
My husband didn't have anything. He was just from school.
Mumewe hakuwa na chochote. Alikuwa tu ametoka shule.
And he welcomed me in their market called Chabera
Akamkaribisha katika soko yao inayoitwa Chabera.
with the ladies who were with me.
Na wale wasichana waliokuwa nao.
3 ladies went with me.
Wasichana watatu walienda naye.
Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amina.
And he cooked for me, and we had celebration that evening.
Akampikia na basi wakasherehekea jioni hiyo.
And from that time, we started living with my husband.
Kuanzia wakati huo alianza kuishi na mumewe.
We had nothing.
Hawakuwa na chochote.
But let me tell you, he came to Mombasa
Acha mwambie, alikuja Mombasa kutafuta kazi.
and he looked for a job. The first job my husband landed was building this polytechnic.
Kazi ya kwanza aliyoipata ni mjengo katika Polytechnic.
As a master, he was carrying, Mzee Oyola, wale wanabeba ile mawe, wanaitwa nani? Eh? Kibarua. That is what Bishop was doing.
Kazi ya kibarua ndiyo aliyoifanya.
And me, I was left at home with his mother.
Na yeye alibaki kule nyumbani na mama yake.
But let me tell you, I loved him.
Lakini vivyo hivyo alimpenda, na pia naye alimpenda mkewe.
And he loved me. And those days there were no phones.
Na siku hizo hakukuwa na simu.
We used only to write letters which were being posted and goes to the school, primary school near the place where we are living. And sometimes the teachers open the letters from the towns and they read whatever is inside. Atela Primary School.
Atela Primary School.
So my husband could write a letter, go through via Atela Primary to come to me, and I am at home with his mother and his father and his siblings. Praise the name of the Lord.
Amen. Kwa hivyo mumewe angemwandikia barua ipitie Atela, shule ya Atela na ifike nyumbani, na yeye alikuwa nyumbani na mama mkwe na mashemegi zake na wale wengine.
And tell me how he's doing the job. Mpaka mkono wake imepojika, but he tells me, my wife, I love you, and I know one day God will bless us.
Na siku moja Mungu atatubariki.
And in that letter, my husband will put for me 20 shillings.
Na ndani ya barua hiyo angemwekea shilingi 20.
In that letter, I could take it and read it over and over and over.
Angechukua barua hiyo basi na kuisoma, kuisoma na kuiregea na kuregelea.
Amen.
Amina.
Na siwezi kumrudishia, because where he was working, he did not have a P.O.
Na hawezi kuandika.
box.
Maana yake pale alipokuwa anafanya kazi alikuwa hana sanduku la posta.
I could wait until somebody come from Mombasa, and going back to Mombasa, I give him my return letter to him. Apeleke. Na sometimes huyo mtu anakaa na hiyo barua for even a month, haijamfikia bwanangu.
Angeandika tu barua anapopata mtu anayekuja Mombasa, na naye anapopewa hiyo barua wakati mwingine anakaa nayo hata zaidi ya mwezi.
Amen.
Amina.
Watoto wangu nawaambia habari ya upendo ya family. My father was working with the KPA and he was a big person there.
Mnasikia?
Baba yake alikuwa anafanya na hilo shirika la KPA na alikuwa mtu mkubwa pale.
But I did not care about the wealth or the job of my father.
Lakini yeye hakujali kuhusu utajiri au kazi ya baba yake.
I loved my husband the way he.
Alimpenda mumewe.
Amen.
Amina.
Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi makuu.
Hallelujah. And we believe that one day God will take us from that portion of life to another.
Na waliamini kwamba siku moja Mungu amewatoa katika hali ya maisha hiyo kwa kiwango chengine.
Then one day he came at home. After 2 years, he came to visit me. And then he said, today I'm taking you. He had rented a house somewhere in Chaani. And he said, I've come to take you with my child called Gloria, and we are going to Mombasa with you.
Basi baada ya miaka miwili akarudi nyumbani akamwambia, nimekodisha nyumba mahali kunaitwa Chaani na kuchukua, tunaenda Mombasa na wewe.
And he came.
Na wakaja naye.
We came with him. And in that house, by that time the Lord had blessed him. He got a job in KPA, and he was also a laborer. And he got salary of 500 shillings per month.
Na wakati huo sasa Mungu naye alikuwa amempatia kazi au kibarua kule KPA, na alikuwa anapata mshahara wa 500 kwa mwezi.
And his father said that because you are the firstborn in your mother's house, he had some other women, you are going to take care of your brother. So he could send that money, that 500, and he remained with only 200. But 300 ametuma nyumbani. So hiyo 200 is what we could live on. And it was very small. I cannot tell you the whole story.
Na akamwambia hawezi kuambia hadithi yote, lakini kwa ufupi angemtumia shilingi 300, maana alijua yeye analea, kwa vile ndiye mtoto wa kwanza katika jamii hiyo, analea ndugu zake na wale wengine. Kwa hivyo angemtumia pesa 300 na yeye abaki na 200.
The Bible says, do not despise your humble beginning.
Biblia inasema usizidharau siku za mwanzo wako.
It was so tough that we could eat omena, we could eat onyulo, ile mboga ambayo imekorogwa namna hii, alafu nanunua ya shilingi 5 na tunakula in the morning and in the evening.
Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ya ngumu, maana walikula omena na mboga hiyo inaitwa onyulo. Nadhani
Mrenda, it was tough.
inanyunyuluka, na wangekula asubuhi na jioni. Amen.
Let me tell you, my children were so healthy. They looked very healthy.
Lakini acha niwaambie, watoto wake walikuwa wenye afya nzuri na wakabaki wenye afya.
God blessed my breast. He blessed the milk in my breast.
Na
So my children were just breastfeeding and they were so healthy. Give Jesus a mighty hand clap.
Mungu alibariki maziwa ya matiti yake na alinyonyesha tu watoto wake, lakini walikuwa wenye afya nzuri na wakupendeza.
By that time we were already saved and we were going to Changamwe KAG.
Wakati huo walikuwa tayari wameokoka na wanahudhuria kanisa la KAG Changamwe,
And we were so dedicated to church.
na waliwajibika sana kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
And another thing, we loved one another.
Na jambo lingine, walipendana.
Even if we slept hungry, we loved one another.
Hata kama wakilala njaa walipendana.
I loved my husband.
Alimpenda mumewe, alimpenda na yeye.
He loved me. Give Jesus a mighty hand clap.
Patie Yesu makofi makuu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
I could stay for 1 year without buying a dress.
Angekaa mwaka bila kununua rinda moja.
And the day he take me to go and buy dress, we go to Mwembe Tayari to go and buy marehemu George, zile nguo za mtumba. Hiyo ndio nanunua ya Christmas.
Na
Ya shilingi 5, shilingi 3, and even our children. That is Joyce and Gloria.
wakati
Give Jesus a mighty hand for the Lord.
patie Yesu makofi makuu kwa Bwana. Wakati angetaka kumnunulia nguo, wangetembea Mwembe Tayari.
We could even suffer until there was a certain young man in our church called Karisa. He was a mvuvi. Alikuwa anajua shida yetu. We could go to vua samaki and bring for us samaki to eat because sometimes we didn't even have food to eat in our house.
Waliteseka sana. Hata pale kanisani kukawa na kijana aliyeitwa Karisa, na Karisa alikuwa mvuvi, yeye ndio angewaletea samaki waweze kula.
My husband was a treasurer in the church, but he could not ask even a penny from the kitty of the church.
Na mumewe alikuwa mhesabu wa kanisa, lakini hangeomba hata peni moja kutoka kwa kanisa.
I was doing business of selling maamri and selling groundnuts.
Alikuwa anafanya biashara ya mahamri na njugu.
That is me.
Huyo ni yeye.
Wamama, young mothers, praise the name of the Lord.
Enyi wamama wachanga
Whom you always depend upon your husband on anything.
ambao
I always don't feel good when mama is telling me, oh, bwanangu hawezi kunipatia hii, bwanangu hawezi kunipatia hii. Why are you saying like that and you have your hands?
msingojee waume wenu ndio wawapatie na walalama kwamba hanipi hii, hanipi hii. Tumia mikono yako.
I'm not saying that your husband should be irresponsible.
Sisemi kwamba mumeo asiwajibike,
But you know how your husband is, suffering, and you should encourage one another. Praise the name of the Lord.
lakini unajua vile mumeo anavyoteseka, kwa hivyo mtiane moyo.
So I was selling groundnuts, I'm selling mboga, I'm selling easy mahamri, and I'm selling all those things.
Kwa hivyo aliuza hizo donuts, aliuza mahamri na kuuza vitu vyote vya aina hiyo.
By and by, praise the name of the Lord, my husband got promoted at the place of work.
Na pole pole mumewe akapata madaraka mahali pa kazi na maisha yao akabadilika.
And our lives changed. Hallelujah. And also me, I got a job with the post office.
Na pia yeye akapata kazi ya posta na maisha yao akaanza kubadilika.
And our lives changed. Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi makuu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Our lives change.
Maisha yao yakabadilika.
I just want to encourage one another to this day.
Nataka kuwatia moyo siku ya leo.
It is a family day.
Ni siku ya jamii.
Don't despise your humble beginning.
Msizidharau siku zenu za mwanzo.
Don't look down upon your spouse because he's not getting enough money.
Usimdharau mumeo kwa vile hapati pesa nyingi.
Don't despise your wife because she cannot wear nice clothes which other ladies are wearing.
Usimdharau mkeo kwa vile hawezi kuvaa nguo nzuri ambazo wengine wanavaa.
Love her. Love him the way he is.
Mpende. Wapende, pendaneni vile mlivyo.
Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi makuu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And we join one another working for the Lord, doing the things of the Lord. And God started lifting us from one glory to another, one glory to another. Hallelujah.
Amen. Na wakaungana katika kuifanya kazi ya Bwana, na hakika Mungu akaanza kuwainua kiwango kimoja hadi chengine.
We even went to stay in a big house. KPA gave him a house of 3 bedroom that we could not even buy enough furniture in the house. We were only having a bedroom and sitting room. The other rooms were free. There was nothing to be put. We only locked them all the time because we didn't have money to buy furniture inside those houses.
Na KPA ikawapa nyumba kubwa ya vyumba vitatu, lakini hawangeweza kuijaza na vitu. Walifunga hizo rumu nyingine wakatumia tu chumba kimoja.
But slowly by slowly, God enabled us to buy furniture.
Lakini pole pole Mungu akawawezesha kununua samadi.
He enabled us to buy furniture.
Aliwawezesha kununua vifusi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to tell you today, in the season of Family Day,
Nataka kuambia leo ikiwa ni majira ya jamii,
the purpose of the power of the family.
kusudi na nini ya nguvu ya jamii.
Let us read the book of Ephesians chapter 5, 22 to 25.
Acha tusome kitabu cha Waefeso.
My testimony is so long.
Ushuhuda wake ni mrefu sana,
But from there where I was
lakini pale alipokuwa hapo mwanzo mpaka leo
until today, God has lifted me up.
Mungu amemuinua juu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
From that humble beginning to where I am today, where I can fly to international, where I am having my own house, where I can drive my own car, where I can eat each and every food which I want.
Kutoka kwa huo mwanzo mdogo mpaka pale alipo leo, ambapo anaweza kuruka kimataifa, ambapo ana nyumba yake mwenyewe, ambapo anaweza kupeleka gari lake mwenyewe,
Praise the name of the Lord.
ambapo anaweza kula chakula cha kila aina anachotaka.
Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi makuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today when I go into my fridge, I'm testifying for the glory of God.
Leo anapoenda kwa jogoo, nashuhudia kwa utukufu wa Mungu.
I go into my fridge and choose, what am I going to eat today?
Anaenda kwa jogofu lake na kuchagua atakula nini leo,
And I'm remembering God, is it me who was not even able to buy omena?
na anamshukuru Mungu kwamba Bwana, ni mimi ambaye nilikuwa siwezi kununua hata omena.
On Friday, the Lord reminded me, remember the benefits of the Lord.
Na Ijumaa Mungu akamkumbusha,
Remember what the Lord has done for your life.
kumbuka fadhili za Bwana na kile alichokufanyia maisha.
I am encouraging each and every one of us tonight that if you obey the word of God, you stand in your role,
Ninawatia moyo nyote ya kwamba ukilitii neno la Mungu, umesimama na chako mwenyewe,
there is nothing God will not give you in your life.
hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kukupa maisha.
There is nothing which God will not provide for you in your life.
Hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kukupatia maisha.
Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi makuu.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
My husband died when now he is the person who can provide for other people.
Mume wake alikufa, kama sasa yeye ndio ana uwezo wa kuwapatia wengine.
Somebody who could not help himself.
Mungu, mtu ambaye hangeweza kujisaidia mwenyewe,
But now God has given him power to provide.
lakini sasa Mungu amempa uwezo, amesaidia watu wengi katika maisha yake.
He has helped so many people in his life. Hallelujah.
Haleluya.
But if you are not doing the will of God,
Lakini kama huyafanyi mapenzi ya Mungu,
you can start from poverty and finish with poverty.
unaweza kuanza kwa umaskini na kumaliza kwa umaskini.
In the name of Jesus Christ, I bind that spirit of struggle.
Kwa jina la Yesu Kristo, funga hiyo roho ya kung'ang'ana.
I bind that spirit of struggle.
Naifunga hiyo roho ya kung'ang'ana.
And I'm praying for the Lord to bless the children of God so that they can have vision in their lives.
Na namuomba Mungu awabariki wana wa Mungu ili wawe na maono maishani,
That they may go from one glory to another.
ili waweze kuinuka kwa kiwango mpaka chengine, ili Mungu awainue pamoja kwa moja.
That God may lift them one by one. Give Jesus a mighty hand clap.
Patie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
The Bible says in that chapter, Ephesians chapter 5:22, it says, wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body.
Amen. Kitabu cha Waefeso kifungu cha 5 mstari wa 22, tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. And husbands, love your wives even as Christ also loved the church and gave himself for it,
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake,
that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word.
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Amen.
Amen.
The Bible has given us rules to follow.
Biblia imetupa sheria za kufuata.
And the reason why these days many families are ending up in divorces,
Sababu kwa nini siku hizi jamii nyingi zinamalizia kwa kuachana?
it is because of wrong motives in the roles of lives. Praise the name of the Lord.
Amen. Ni kwa sababu ya nia mbaya katika hali za maisha.
When people are getting married, they are getting married in the wrong motive.
Watu wengi wanapooana wanaoana kwa kusudi mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
They go there with some kind of aim. What am I going to get from this man? What am I going to get from this woman?
Wanaenda pale na nia fulani, nitapata nini kwa huyu mwanamume?
They are not going with the mind that he is going to come with his knowledge and we also am coming with mine, so that we combine and we build one another together.
Nitapata nini kwa huyu mwanamke? Haji na ile nia kwamba mimi naja na ujuzi wangu na yeye pia na wake, ili tuchanganye tujenge pamoja.
No.
Hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
And in many families, the reason there is a lot of divorces,
Katika jamii zote, kwa nini kuna sababu za kuachana?
our children these days, we as parents, we have failed.
Watoto wetu siku hizi, sisi wazazi tumeshindwa.
We have to accept it.
Lazima tukubali.
Amen.
Amina.
We have failed.
Tumeshindwa.
Our young people, they don't have enough time with their parents.
Vijana wetu hawana wakati mwingi na wazazi wao.
People are so busy, busy, busy looking for money that they don't have time with their children, even the teenagers. You don't know where your children is going to school, whom is he playing with, in that house where he's going, what are they seeing, what are they doing, what are they listening to. As parents, you don't know. You wake up in the morning, you go to the job, you come back, you find them asleep, you also eat and sleep. You say, hi, hi. The woman is like that, the father is like that, and they go to the boarding schools. You don't know what they are being taught, and they come back. Your aim is only to pay the school fees, but you don't have time with your children. Hallelujah.
Haleluya.
And when there is a family parents meeting, most of the fathers, they send the mothers. They don't go themselves.
Na kukiwa na mkutano wa wazazi, wengi hutuma wamama, wazee wenyewe hawaendi.
A father doesn't go to the school and talk to the teacher and know what is my child doing in this school.
Baba haendi shule kuzungumza na mwalimu na kujua mtoto wangu anafanya nini.
The other day here, there was a man who came here that the child did not finish his school because the child ate all the school money, school fees. He goes to the work, he brings money. When the child wants the school fees, he gives the school fees. And anamwambia, go and pay the school fees. The child doesn't go to pay the school fees. When he goes to school, he goes to the street. Wale wasichana wanatembea usiku siku huko ndiye ameenda. Na mtoto has not gone to school, has not paid the school fees. And when the school is closed, the child is coming back. He doesn't even ask the child, where is your report?
Basi hivi juzi kulikuwa na kisanga, mzee mwingine ambaye mtoto wake alikuwa anaenda shule, anampa tu pesa na yeye hashughuliki kwenda shule kutafuta kama mtoto analipa au halipi. Na mtoto naye anapopata pesa anazitumia, na visichana vingine vya huku barabarani anazila, anazimaliza zote. Akirudi anamwambia baba nataka tena fee, anapewa, analipa. Mzee hashughuliki wala hajui kinachoendelea.
Even the mother doesn't even go.
Hata mama pia haendi.
And when they came to realize the year is finished, the daughter did not go to school, the money was eaten, the child has got bad habits,
Walipokuja kugundua mwaka umeisha, msichana hakwenda shule, pesa zililiwa, na mtoto ana tabia mbaya
which the parents don't know.
ambazo wazazi hawajui.
And such a girl is what you and you and you, my sons, you will get as a wife.
Na hao ndio wasichana ambao wewe na wewe kijana wangu mtapata kama wake.
When you bring that one at home, will she respect you?
Unapomleta huyo nyumbani, je, atakuheshimu?
Will you respect your mother?
Je, ataheshimu mama yako?
Will she respect your father?
Je, atamheshimu baba yako?
She will fight you.
Atapigana na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of Jesus Christ, we parents of Christ, hallelujah, let us sit down with our children.
Kwa jina la Yesu Kristo, sisi wazazi wa Kristo tukae chini na watoto wetu.
Give Jesus a mighty hand clap.
Patie Yesu makofi makuu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are young girls, you are teenager boys, sit down with them.
Wale vijana wenu, watoto wenu wadogo, kaeni pamoja nao
Find out what they are doing in school.
na mtafute kile wanachokifanya shule.
Visit them in their school.
Watembeleeni huko shule
Find out the teacher who is teaching that child.
na mtafute mwalimu anayefundisha huyo mtoto.
Ask that teacher, how is my child?
Ulize huyo mwalimu, mwanangu yukoje?
And you will know how your child is doing.
Na utajua vile mtoto wako alivyo vile.
Some of them are pretenders. When they come near you, they pretend to be good.
Wengine ni wa kujifanya, wanapokuja hapa wanajifanya kuwa wazuri,
And outside there, there are some other people.
na hali huko nje kuna watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
It is good for you as a parent to know your child.
Ni vyema kama wewe kama mzazi kumjua mwanao.
And when you know him, you shall help him.
Unapomjua utamsaidia.
Yesterday, a certain lady was telling me that the pastors are so busy that they don't even know about their children.
Kwamba wachungaji wana kazi nyingi hata hawajui watoto wao.
They are busy helping other children, but their own children, they don't know.
Wanang'ang'ana kusaidia watoto wao wengine, lakini wao wenyewe hawawajui.
One of his neighbor who is a pastor, the child has become a drug addict in the area, and the pastor who is having a big church doesn't know.
Mmoja wao ambaye ni jirani yake, mtoto wake ameingia kwa madawa ya kulevya, na yule mchungaji ambaye ni mchungaji hajui.
When the pastor comes home, he's tired, wants to rest, The child is telling her, I'm going to the neighbor here, Daddy, I'm coming back. Kumbe they are going to take drugs.
Anaporudi nyumbani, mchungaji amechoka, anasema anapumzika, na mtoto anasema naenda tu hapa kwa jirani, na kumbe huko anaenda kula madawa.
The Good Samaritan, a neighbor who felt very bad, is the one who went and told the pastor that, Pastor, do you know that your son so and so is a drug addict?
Msamaria mwema ambaye ni jirani ndiye alimuona mtoto, kaja akamwambia mchungaji, je, unajua mtoto wako kwa madawa ya kulevya?
Hallelujah.
Haleluya.
Pray for the pastors.
Ombeeni wachungaji, ombeeni wazee.
Pray for the elders. Their children are not an island.
Watoto wao si visiwa, ni watoto kama wenu.
They are children like yours. Hallelujah.
Haleluya.
If you see them somewhere, please come and tell the pastor. Hallelujah.
Muona mahali, tafadhali njoo mwambie mchungaji.
If you can correct that child, correct.
Kama unaweza kumtia nidhamu, mtie nidhamu.
Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi.
Amen.
Amena.
But some people, when they see pastors' children doing wrong, instead they start kusengenya sengenya, say, umeona mtoto wa pastor, nimemwona na wavulana, nimemwona akifanya hivi. They are children like yours, and maybe their parents don't know. Praise the name of the Lord.
Amen. Ni watoto kama wenu, na pengine wazazi wao hawajui.
We are also struggling.
Wao pia tunang'ang'ana.
The devil is fighting us day and night.
Shetani anapigana nasi usiku na mchana.
The way we see yours and we correct, even you when you see ours, correct.
Kile tunaona wenu na kuwasahihisha, hata nyinyi mkiona wetu wasahihisheni.
Hallelujah. Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't sit down and start talking.
Usikae na kuanza kuzungumza.
Amen.
Amina.
If you see somebody's child ameshika mimba, don't laugh and don't talk about it.
Ukiona mtoto wa mtu ameshika mimba, usiseme na usicheke.
There is nobody who can send his child go and have mimba.
Hakuna mtu anaweza kumtuma mtoto wake akapate mimba.
Can you tell your child to go and have mimba?
Hapana.
Nobody.
Unaweza kumtuma.
Even you, you can just be surprised.
Hata wewe unaweza tu kushangaa.
Your child ameshika mimba.
Mtoto wako ana mimba.
Your child has eloped.
Mtoto wako ameibiwa.
He has gone to be married with a Muslim.
Ameenda kuolewa na Muislamu.
Don't laugh from your brother or your sister.
Usicheke dada au ndugu yako.
It is something which is to be prayed for.
Ni jambo la kuumiza, kwa sababu hatujui kuhusu wako.
Because you don't know about yours. Today it is him, tomorrow it might be you.
Leo ni yeye, kesho ni wewe.
Because where they are going to school, you don't know whom they are mingled with.
Kwa sababu wanapoenda shule hujui wanachanganyika na nani.
Where they are going to the colleges, you don't know whom they are talking to.
Wanapoenda katika koleji hujui anazungumza na nani.
It is the grace of God.
Ni neema ya Mungu.
If you see somebody's child has walked with Jesus until the day of wedding, you should also thank God and say, Jesus will give you all the glory.
Ukiona mtoto wa mtu ametembea vizuri mpaka siku ya harusi, lazima uinue mikono ushukuru, useme Yesu tunakutukuza, tunakupa utukufu wote.
Hallelujah. Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi mazuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number two, the problems which we have in our family is that we do not take the roles in our homes.
Ya pili, shida tulio nao katika jamii ni kwamba hatuchukui majukumu yetu manyumbani mwetu.
Mothers do not take their role of subjection.
Wamama wengine hawachukui majukumu yako ya kuwashushia watoto.
They don't respect their husbands.
Hawaheshimu waume wao.
They attack them. They look down upon them.
Wanapigana nao na kuwadharau
They talk to them anyhow near the children.
na kuwazungumzia vyovyote mbele ya watoto.
And that is not the word of God.
Na hivyo sivyo neno la Mungu.
The word of God says, wives, submit yourselves unto your own husband as unto the Lord.
Neno la Mungu linasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a way to talk to your husband.
Kuna njia ya kumzungumzia mumeo
If he has gone a wrong way, there is a way to talk to him.
kama amefanya makosa. Kuna njia ya kumzungumzia.
There is a way to address him.
Kuna njia ya kumkabili.
You can go with him in your bedroom and talk about the downfalls which you are seeing.
Unaweza kwenda naye chumbani mwenu na umzungumzie yale mambo yanayoshusha unayoyaona, si mbele ya watoto.
Not in front of the children. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Pretend to be happy in front of the children.
Jifanye kuwa na furaha mbele ya watoto.
Amen.
Amina.
And children will respect you.
Na watoto watakuheshimu.
Remember, this is a generation you are lifting.
Kumbuka hiki ni kizazi tunachokiinua.
It is A generation whom you are the example.
Ni kizazi ambacho wewe ni mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
Let them have a good example from you as a father,
Acha wapate mifano mizuri kutoka kwako kama baba na hata kama mama.
even as a mother. So the reason why there is a lot of divorces, women, they don't address their husbands with subjection. Fathers, they don't even love their wives. Hallelujah.
Amen. Kwa nini kuna hizo shida za kuachana? Ni kwa sababu wanawake hawanyenyekei mbele za waume wao na waume hawawaheshimu wake zao.
Somebody has told you something concerning your husband, and you wait for him when he comes just like this from work. Wewe baba Kenani, nasikia wewe una mwanamke kule, and you are saying like that in front of children.
Praise the Lord.
Hivyo ndio wanafanya, si ni kweli?
Praise the Lord. Praise the Lord.
Si ni hivyo ndio wanafanya?
Yeah. Yeah. Yaani unamgoja mumeo tu akiingia, hata huwezi kumkaribisha vizuri, unamwanza na maneno na kumwambia wewe una mwanamke mwingine huko.
Usinichezee, don't play with me. Hey. And the man say, wewe woman, wewe ni vipi na wewe? And then the man goes and you'll never see that man again.
Tena ni mbele ya watoto unamtukana hivyo, basi ataenda na hatarudi tena.
He will not come again.
Hatarudi.
Even if he comes, you will not see his money.
Na hata akija hutaona pesa zake.
You will start struggling.
Utaanza kung'ang'ana
Because you have ashamed him. He doesn't have a name. He doesn't have a position. You have touched his ego.
kwa sababu
He doesn't have that power even to address the children. He cannot even talk to the children to tell them, don't do this because you have ashamed him.
tayari umeshusha ile hadhi yake, umemwaibisha mbele ya watoto, hata hawezi kuwarudi tena hao watoto, maana umemshusha ile heshima yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I saying the truth?
Je, nazungumza ukweli?
If I'm saying the truth, can you give Jesus a mighty hand clap? Hallelujah.
Yeye ni Yesu, makofi. Amen.
So you will find that Baba leaves the children in your hand.
Utaona huyo baba anakuachia hao watoto mkononi mwako.
And when these young boys, barobaro, they know their father cannot control them.
Na hawa vijana barobaro wanajua baba zao hawawezi kuwahimili.
They will start rioting. They will start even being drunk in the house. Pia wao, they want to be like the father.
Wataanza
So if you tell them, nani, nani, don't do this, anasema, we mwanamke usiniongeleshe. The same way your father was talking.
vile vile baba yao alikuwa anakuongelesha, naye atakwambia hivyo hivyo, usiniongeleshe, na ataanza kunywa pombe na kufanya mambo yasiyo.
And your child anakurushia mkono because they know even the father ambayo ungeenda kusema kwake hana say.
Mtoto wako mwenyewe. Anajua yule baba utaenda kusema ana usemi, kwa sababu wewe hukuchukua.
Because you have not taken your role. In the name of Jesus Christ, we parents, hallelujah, let us take our roles.
Kwa jina la Yesu Kristo, sisi wazazi, hebu tusimame kwa majukumu yetu
Women, let us submit to our husbands as the church is submitting to our Lord Jesus Christ.
na tunyenyekee kwa waume zetu kama vile kanisa linavyonyenyekea kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Can you give Jesus a mighty hand clap?
Patie Yesu makofi makubwa.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.